Yes, e bwana, karibu tena kwenye Live Talk. Leo tuko na madam, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, tutaenda kujua vingi kutoka kwake na tutajifunza pia, na pengine tutaweza kucheka pia ndani ya kipindi hiki, maana hatutegemei kununa mwanzo hadi mwisho wa kipindi. Kwa hiyo tutajifunza vitu vingi kupitia madam, na yeye pia ataenda kujitambulisha na kwa nini yuko katika studio zetu. Madam, karibu.
Asante.
Yes, unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Esther Magige.
Yes, Esther Magige.
Ni mfanyabiashara, nafanya biashara ya vipodozi.
Yeah.
Lakini pia ni mama wa mtoto mmoja.
Hongera sana.
Asante.
Okay, una miaka mingapi?
Miaka 25.
Okay, that's good. Ukiwa faraga na shemeji, unaweza kumruhusu ashike simu yako
Yeah, anashika ndio.
kabisa?
Yeah.
Hujaweka password
Ina password lakini anashika.
kwenye simu yako? Kumblock mtu ni kawaida?
Sana. Inategemeana na mtu pia. Kuna mtu unaweza kuwa unawasiliana naye, lakini kuna vitu hupendi kuzungumza, ila yeye ndo anakuwa na stick hapo hapo.
Yeah.
Kila mkiwasiliana kitu ni kile kile. Kwa hiyo mimi naona kama ni usumbufu, sipendi. Sasa kuliko nifanye kitu kingine bora ni mblock, mawasiliano yakate tu.
Unahitaji maneno matatu ya kuweza kumdefine Esther.
Esther ni mcheshi.
Yeah.
Esther ni mtu anayependa watu. Esther ni mwanamke jasiri.
Vitu gani Esther ambavyo wewe vikiongelewa hata ukivisikia yani haviwezi kukuuma?
Mimi kitu ambacho huwa kinanikera sana kitu cha uongo. Yaani mimi mtu akiongea kitu cha uongo kuhusu mimi huwa
Ambacho unaongea kabisa hili jambo sijalifanya kabisa, lakini mtu yuko.
naumia sana.
Tunasikia skendo skendo hapa town. Kuna Mr. na kuwezesha Mr. Koka, tunamzungumziaje?
Kwanza wanatakiwa nitake radhi sana.
Okay.
Mr. Koka ni bosi wangu.
Okay. Hivi ni watu wa design gani ambao wewe huwezi kuajiri kabisa ofisini kwako?
Careless, yaani mtu ambaye yuko careless hivyo tu, kwa sababu ukisema swala la wizi, udokozi, hivyo vitu vipo kwenye biashara, huwezi ukakwepa. Na kumpata mwaminifu sio rahisi, lakini uangalie mtu ambaye kidogo yule ambaye anapenda kujitoa kwenye kazi.
Watu wengi wanapenda kuvaa saa mkono wa kushoto. Wewe ulishawishika na nini mpaka ukaamua na wewe saa yako unaivaa mkono wako wa kushoto?
Mazoea.
Mazoea.
Mara nyingi hupendelea kuvaa vitu gani haswa tofauti na hivyo?
Mimi napenda tu saa, heleni, basi ndo napenda.
Mavazi gani ambayo wewe ukipenda unajihisi uko comfortable?
Napenda kuvaa vijora.
Vijora. Why vijora?
Napenda tu. Napenda. Labda pia kwa jinsi nilivyo tunaficha umaskini wa mwili.
Ni zawadi gani ambayo wewe kama wewe ukiletewa na mpenzi wako huwezi kuipokea?
Haipo.
Eh?
Haipo, as long as ameniletea ni zawadi nitapokea, siwezi kukataa.
Kweli?
Yeah.
Hivi ni dhahiri kwamba ili ndoa idumu lazima tufunge sherehe ambayo yani itasifika mjini hapa pote, kila mtu aitambue.
Hapana.
Wimbo gani wa mwisho kabla ya kuingia studio zetu umeusikiliza leo?
Utawachoma.
Why utawachoma jamani, eh?
Itawachoma.
Naupenda tu.
Eh?
Naupenda tu.
Why utawachoma? Kwa nini? Yani unajua kuna kaujumbe fulani hivi ambako maybe
Naupenda tu. Hapana, huwa naupenda tu jinsi tu ulivyoimba na nini. Wasanii wenyewe na wakubali.
Ni wasanii gani wawili ambao wakiachia ngoma tu wewe lazima, wewe kama wewe lazima, hey! Yani hata kama una bando nakwambia lazima ukakope uende kudownload au kusikiliza nyimbo zao YouTube.
Kwa haraka haraka kuna Rayvanny na Zuchu. Napenda sana.
Zuchu.
Zuchu. Tunakuja hapo kwa Zuchu kwanza. Okay, Bellagio ni spray ambazo kwa kawaida huwa wanapendaga kutumia mameni. Why wewe unapenda kutumia hiyo?
Napenda spray za kiume. Napenda tu. Yaani spray ambazo huwa ni common kwa wanaume huwa napenda sana.
Unapenda? Ni vitu gani ambavyo vitatu Esther akiwa anatoka lazima awe navyo?
Saa, simu.
Ehe. Eh.
Yaani hivyo nikimisi narudi.
Nice.
Tabia gani ambayo Esther wewe upendi mtoto wako aje kurithi?
Siwezi kusema, ila binafsi najua tabia gani ambazo sipendi aje kulisi.
Ukitoa maswali ya mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, maswali gani mengine ambayo unayakumbuka?
Kuhusu skendo iliyoko mtaani, kuhusu na bosi wangu.
Aha. Aha, nyingine?
Vitu navyovipenda na mavazi ninayopenda.
Mara ya mwisho kusoma gazeti ilikuwa lini?
Sasa hivi hapa.
Ni wanaume wa design gani wakikufuata kukutongoza huwezi kuwakubali kabisa, ni afu waelewi yani?
Wanaume anaivaa, yani unajua kuna namna fulani ya kuvaa inakuwa sio nzuri, sipendi mtu aivae yani visuruali vile vya kubana miguu huku, masharobaro kama hivyo.
Wale masharobaro yani. Masharobaro yani.
Anaweza asiwe sharo lakini namna yake tu ya uvaaji, yani
Okay. Ikae kuvutia. Kwa hiyo mwanaume wote akivaa smart nini, mfano Mr.
avae smart sawa.
hapa akivaa shati nini na mikono mirefu, tai kanyonga, akikufuata fresh.
Hata nimeazima nini?
Tumeanzia kwenye mavazi bado tunaendelea.
Ah, okay, yeah.
Okay.
Unaangalia pia na namna yake ya kuongea. Unaweza ukamdefine mtu kulingana na jinsi anavyoongea.
Oh. Yeah.
Yeah, kuna vitu unaweza ukaviona, kuna vitu anaviongea, ukavisikia, ukajua kabisa hapana.
Kitu cha mwisho kuongwa ilikuwa ni kitu gani?
Labda
Cha mwisho kuhongwa.
Eh?
Kuhongwa ni nini? Mimi najua ni kupewa, mtu anakupa kitu. Kwa nini tofauti kati ya kupewa na kuhongwa ni nini labda?
Yeah, it's okay. Yeah, hicho unajua mtu anavyotoa kitu lazima na anatarajia kupata kitu kutoka kwako. Hiyo ndio maana halisi ya kuonga.
Basi mimi yenyewe tokea hiyo.
Haijawahi kutokea hiyo, ila kupewa umepewa.
Ya hivyo. Napewa.
Kitu cha mwisho kuibiwa ilikuwa ni kitu gani kuibiwa?
Nimeibiwa pochi mara mwisho.
Eh?
Nimeibiwa pochi mara mwisho. Simu ilikuwa kabla.
Ah, okay. I see. Bwana Mister, una swali gani kwa madam?
na mimi kwanza madam nataka nimuulize swali moja. Naona ana simu ya shua, hizo simu unaweza ukanielekeza simu ambazo zinapatikana na mimi nikatafuta.
Wewe bwacha habari zako, sio ya kawaida tu. Hamna sponsor wala nini.
Kampani yako madam huwa ni watu wa design gani?
Napenda kampani ya watoto wa kiume
Oh, yeah.
kuliko wa kike. Japo muda mwingi ukija utanikuta nimekaa na watoto wa kike, ila kuna ile kampani ya kushauriana na nini, na inategemeana pia na mtoto wa kiume ni wa namna gani.
Okay. Madada wengi, wadada wengi wa town, eh? Yeah. Wa kibongo, sawa? Eh? Wanapolewa uwaga wanapenda kufanya nini?
Wanapolewa.
Yeah.
Siwezi kujua kwa sababu huwa katika kunywa kwangu mimi huwa sipendi kunywa ile nikiwa na watu na nini. Kwa watu wanapokuwa wanakunywa mimi nakuwa sioni.
Okay. Bwana, tulikuwa na madam hapa tunapiga naye story, tumepiga naye story nyingi, tumecheka, najua tumejifunza vingi kupitia yeye. Lakini sasa hivi nataka tumpe muda sasa na yeye aweze kuwakaribisha kwenye biashara yake.
Esther ni mfanyabiashara, anafanya biashara ya vipodozi.
Okay.
Lakini kwa upande mwingine mbali na biashara Esther ni nesi.
Ah.
Esther ni nesi.
Hongera.
Asante. Biashara yangu nina duka.
Ndio.
Duka lipo barabara kwenda Tarime, vibanda vya stendi kwa nje ya jirani, na tumetazamana na Airtel Shop.
Okay. Okay.
Nawakaribisha sana, kuna vipodozi vya aina nyingi.
Vipodozi vya aina nyingi eh?
Kuna losheni, kuna saa kama hii, body spray ya hivyo rasta, hivi vitu kama hivyo yani.
Ya kuna zile body spray, perfume nini. Eh.
Namba yangu ya simu ni 0765 04 48 59.
Mm. Mm. Okay.
Ya, unanipigia tu popote ulipo, unanielekeza ambapo naweza kufika na kuletea mzigo wako.
Okay, free delivery.
Ya hivyo. Hata nikikuuliza nani utajitambulisha ni fulani nahitaji nini, kama hivyo ni biashara.
Hiyo Zile block zinaenda.
Block hazihusiki kwenye biashara. Ila ukileta mambo tofauti na biashara ya block.
Ila kuna watu ambao